Mvua za vuli zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini zimesababisha vifo vya watu 11 mkoani Morogoro, wakiwemo wanafunzi waliokuwa wanavuka mto na wengine kuogelea. Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Morogoro, Wilbrod Mutafungwa, ameeleza zaidi juu ya tukio hilo.
Tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2019 majira ya saa 10:30 jioni katika kijiji cha Nyanchiro ambacho kiko katika mto Mvuha, kata ya Kibogwa, tarafa ya Matombo, ndani ya wilaya na mkoa wa Morogoro, watoto wapatao watano. Watoto watano walifariki kwa kuzama kwenye mto huo wa Mvua. Watoto hao, Neema Rajab ana umri wa miaka 10, anasoma shule ya msingi Nyanchiro. Latifa Harid miaka 9, darasa la pili shule ya msingi Nyanchiro. Munila Harid miaka 11, mwanafunzi darasa la tatu shule ya msingi Nyanchiro. Omari Harid umri wa miaka 14, mwanafunzi shule hiyo ya Nyanchiro. Zanisha Adam miaka 9, mwanafunzi wa darasa la pili, bado mwili wake haujapatikana, na juhudi za kuutafuta zimeendelea jana kwa ushirikiano mkubwa wa wananchi pamoja na jeshi la polisi. Mkuu wetu wa polisi wa wilaya alikuwa kule pamoja na kikosi cha zimamoto na uokoaji. Wamefanya kazi kubwa kutafuta hiyo miili, lakini pia walifanya kazi kubwa kutokana na mazingira ya eneo lenyewe na jinsi ilivyokuwa limefurika maji. Katika tukio hilo, kijana aitwaye Saidi Rajabu miaka 11, mwanafunzi wa darasa la tatu, huyu alifanikiwa kukimbia baada ya kuona maji yanazidi na alianguka na kuumia usoni na mkononi, na sasa hivi anaendelea kupata matibabu katika zahanati ya Kibogwa, lakini kwa ujumla hali yake ni nzuri. Kufuatia matukio haya, jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tunasikitishwa sana na matukio haya ambayo yamewakuta hao wenzetu, lakini tunatoa wito kwa wananchi wote ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, wazazi wote, walimu wote, kuhakikisha kwamba wanakaa karibu na watoto wao.
Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.